Tumesema na nimeuliza governor, na vile huyu kijana chairman ameomba kwamba iwekwe katika kwa mamlaka ya kaunti ya Bungoma ili wanamuziki wakienda entertainment tuwe na pesa sawa na ile ya Nairobi, ile inaenda kuentertain president. Na mimi nataka kuongeza hivi gavana, kwamba rais akija Bungoma watu wasiletwe kutoka Mombasa wakuje waimba hapa Bungoma. Ni sawa si sawa? Ili vijana ya Bungoma wakija wakiimba hapa wapate hiyo mambo. Si hao vijana ni sawa na wengine? Na hiyo tukifanya kama viongozi itaweza kusaidia uchumi hapa Bungoma, isaidie ya Kakamega, isaidie Trans Nzoia, isaidie wale wa Uasin Gishu. Na mimi nataka niwaambie vijana, shida kubwa pia na nyinyi. Najua mimi naamini lazima ukule kitu kwanza ndio ukiimba mpaka maneno ifanyike. Si karikario. Lakini sasa lazima mpunguze, kwa sababu kama tumewaona na chicho mbili, lazima muimarishe maisha yenu pia na nyinyi muonekane. Haiwezi tu kwamba ati sisi tumesacrifice na nyinyi mnaharibu. Hii haitawezekana, lazima mpate advice. Ni sawa si sawa? Na msiimbe tu ikuishie Bungoma. Muende Nairobi huko. Kama kuna Shujaa Day huko Nairobi, mnaweka mtu ya Bungoma mpaka aimbe na watu huko mnafurahia. Msione waimbaji wenu na watoto wenu kama wanafanya makosa. Hiyo ndio kutafuta chakula. Hawakuamua kuwa wezi, hawakuwa kuwa watu wabaya, wameamua kuwa watu wazuri chini ya nyimbo. Na nyimbo ni nyimbo, si ndio? Kama mtu anakuchezesha mpaka unatingiza mabega, kwani ni kazi rahisi? Alimoshindu. Si mmesikia hiyo? Mtu anasema alimoshindu mpaka inaonekana, kwani ni kazi rahisi? Sasa nyinyi vijana muwe kwa hiyo laini ya empowerment. Leo tumesema hata kama ni holiday, meuliza governor tuache kazi, tupande miti, tuje pia tuzungumze kwenu nyinyi na tuanzishe hii empowerment. Ile tutakusanya leo muweke katika hazina na msiwe na tofauti ya pesa. Shida ya pesa ni kukawanya watu. Wakati mnapata mnaanza kuwa na tamaa, lengo ile mnataka inaanza kupotea barabarani. Nyinyi vijana mtatunza hiyo lengo ama mtatunza? Mtatunza hiyo. So muwe wanamuziki ambaye tukirudi hapa Bungoma tunafurahia. Nimesema kama kuna sherehe iweze kusemekana kwamba kuna mtu anaimba mpaka akafikia kiwango ya kwenda nje za nchi. Kama tunasikiza nyimbo za ndombolo, hatuelewi nasema nini. Ile kitu tu inafanya ni unaona mtu anafanya namna hii, wewe unafikiri amefanya maajabu. Na hii kibugusu unasikia, mbona usicheze hivyo? Hebu tupigie hao wanamuziki makofi. Vijana hoye! Hiyo ni sawa ama si sawa? Na wao wakiendelea hapa Bungoma, mimi nataka kusema ni sehemu ya wanamuziki. Ile inatakiwa wawe na studio mzuri, ile inatakiwa wa record, na wale wanaipa marekodi zenu wafungwe, si ndio? Na hii nyimbo mnauza hata kwa wale hawasikii. Bora unatunga nyimbo ambayo haina ukabila. Ni nyimbo tu ndio haina ukabila. Ama nyinyi hamuamini namna hiyo? Akisema ako na kitu kwa mfuko, hiyo ni ukabila kweli? Mnafurahia sisi kuja kuchangia hawa wanamuziki wetu? Hebu nione kwa mkono wale wanasema wanamuziki wetu waende mbele. Wapi nduru na salamu ya wanamuziki wetu hapa Bungoma? Mimi ningependa tufurahie wanamuziki. Hao wangwana wameimba, wanaimbia watu kila siku, wanaomba wakisema iko kitu. Lakini leo mimi nashukuru tumekuja ili nyinyi na pia mung'are. Watu ya Bungoma, hii ni maneno mzuri ama mabaya? Wanamuziki wetu wakipata kitu wataweza kuimba nyimbo za leo na kisasa na kesho kutwa.
Nilipotembelewa na hao vijana wakaomba kwamba leo tufike tuwasaidie. Mimi nashukuru governor, nashukuru senator, nashukuru huyu mama naambiwa sasa yeye ndio patron. Nashukuru mjumbe Didmus wa Barasa, MCS wako hapa kwa kuwa wameona kuna haja, kuna taratibu kwamba wanamuziki pia wao waweze kunawirika jinsi wanamuziki kule Kongo wanapata kulisha watoto kupitia nyimbo zao. Ukiimba hapa Kibukusu, sisi huwa tunasisimuka sana, hata kama sisi ni Wakalenjin. Unaona kuna mtu anaimba na kufurahisha roho yako. Kwa hivyo music iko na umuhimu sana. Na mimi nataka mjivunie wanamuziki oye. Na hakuna haja, unajua ukipewa kipawa, tumia kipawa wakati uko na uwezo. Kuna watu hapa wameimba hawajawahi hata kupata shilingi 10. Ni kweli si kweli? Na watu wengi tukiwemo pande hii huwa tunafurahia wanamuziki. Wapi makofi ya wetu wanamuziki? Ni muziki tu ndio inaweza kufanya wewe upate raha hata wakati mtu ameaga dunia. Si ni muziki? Muziki inaweza kufanya raha mpaka utongoze mwanamke ukipitia muziki. Ni muziki tu ndio unaweza kupombeleza naye mwanamke. Ni muziki tu ndio inawekwa kwa masimu zetu. Kwa hivyo muziki ni kitu ambayo mimi nimekuja hapa, nimewacha kazi ingine muhimu ili nisimame na hao vijana na wamama ili waimbe. Ni hivyo sivyo?